Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko na Dr. Kumbuka, huyu ni mtangazaji huyu. E bwana, huyu jamaa kipindi cha nyuma nilisikiaga kwamba aliingia katika mkataba wa kuwa msemaji wa Harmonize. Msemaji wa Harmonize. Kwamba yeye bwana awe ni msemaji wa Harmonize. Lakini baadaye huo mkataba ulikuja ukavunjika ghafla, na sababu kubwa ambayo iliongelewa ni kwamba huyu jamaa bwana ilifika siku ya kusherehekea siku yake ya kumbukumbu ya kuzaliwa, alafu Harmonize bwana akagoma kumposti. Unaona, akagoma kumposti. Sasa hicho kitendo kikamuuzi, akaamua kuhamia kwa ile timu pinzani ya Harmonize ambayo ni WCB. Tukamuona yuko na Mama Dangote kwenye party moja hivi, wanacheza, wanafurahi, wanacheka kweli kweli. Watu wakasema jamani, Dr. Kumbuka tena kafika WCB sijui nini nini. Hapo ndo zile story sasa zikaja zikatokea kwamba Dr. Kumbuka bwana ule mkataba wake wa kuwa msemaji wa Harmonize ulivunjika kwa sababu Dr. Kumbuka kwenye birthday yake kwanza hakuna mtu wa Konde Gang ambaye alitokea, lakini vile vile licha kwamba hakuna mtu ambaye alitokea, lakini vile vile hawakumposti. Ni kitu ambacho kikamkwaza akaudhika, so akaamua kwenda kwenye timu pinzani. Sasa leo bwana, baada ya Sallam SK kuwa ameandika kwenye akaunti yake Instagram na kumuita Harmonize Panya, Dr. Kumbuka naye ameweza kuibuka bwana, ameweza kuja na yeye na kusema kwamba jamani panya, tuna kikao chetu leo saa 4 asubuhi viwanja vya Posta. Jamani, haya mambo yashakuwa mazito. Kusikia mji umenuka, basi ndo hiki sasa. Mambo yameshakuwa mazito sana, by the way. Mambo ni mazito mno. Aswa anasema kwamba panya, tuna kikao chetu saa 4 asubuhi viwanja vya Posta. Naomba msogee please. Tumetukanwa sana. Unaona, anasema tumetukanwa sana. Yule Mwarabu kwamba yule Mwarabu atutusi sie wakati tulipataga mpaka na medali. Kweli yule Mwarabu atutusi sie panya wakati tulipataga na medali kweli. So baada ya kusema hivyo bwana, comment za watu zimekuwa ni nyingi sana. Huyu hapa anasema kwamba kabisa naunga hoja panya wamekosewa sana. Kwamba eti naunga hoja panya wamekosewa sana. Kwa sababu kwamba kinachonipa raha mimi ni kuona jinsi ambavyo Harmonize anazidi kuwa mkubwa tofauti tofauti, kwamba anazidi kuwa mkubwa kitofauti. Yani ni tofauti kabisa na matarajio yao yalivyokuwa. Anasema wakati akiondoka mikononi mwao walisema kwamba Harmonize bwana hawezi kuchukua raundi, lakini sasa hivi imeweza kudhihirika kabisa kwamba Harmonize bwana sio Rich Mavoko. Mimi yangu ni kuwasogezea tu. Anasema Harmonize anazidi kuwa mkubwa tofauti na matarajio yao. Wakati akiondoka mikononi mwao walidhani atapotea, kumbe Harmonize sio Rich Mavoko. Kwa sababu kwamba umeona yani mimi mwenyewe nimetokea kumpenda sana ghafla Harmonize. Kwa sababu kwamba yes, na tunamwombea kwa Mungu akue tu juu asishuke. Amen. Huyu mwingine akaja akasema kwamba panya, wapi wewe? Mtu anatetea lake penzi. Kumbe eti wanamuita panya wakati mtu anatetea lake penzi bwana. Kwa Kajala. Wengi wanasema kwamba eti Harmonize bwana anapelekwa na Kajala. Sasa sijui ni kweli sijui uongo. Eti anapelekwa na Kajala eti kwamba kwenye kila kitu ambacho Kajala anataka akifanye kuhusiana na hiyo kesi, yeye Harmonize tu inabidi akubali. Lakini mimi sidhani kama hiyo issue ina makosa kwa Harmonize, kwa sababu yeye bwana yuko pale kama kumsaidia tu, lakini haimuhusu. Kwa maana yake kitu ambacho anakisuggest Kajala kwamba bwana mimi nataka nifanye hiki na hiki na hiki na hiki na hiki, Harmonize anamsupport tu kama kumsupport. Mwingine akaja akasema kwamba kuna watu wanakula panya nyie. He. Kwa sababu kwamba ajiandae kwa kweli. Tushaingia kwenye kikao chetu. Kwa sababu kwamba panya gani tena jamani, tulikubaliana tuwe busy na Paula au? Kwa sababu kwamba mimi haya mambo nayapendaga kweli kweli, yananipunguziaga sana stress. Kwa sababu kwamba jamani tuweni makini na corona. Nakumbusha tu kwamba kuweza kunawa mikono ni muhimu sana. Kwa sababu kwamba siku hizi hajambo kwa kutembelea kiki tu ni hatari.
Sasa kwamba usijibebeshe kesi ambayo haikuhusu DR.KUMBUKA. Kwamba DR.KUMBUKA usijibebeshe kesi ambayo haikuhusu. Lakini hapa ni kila mtu anatoa maoni yake. Mtazamo wako wa panya unasemaje na nini na vitu kama vile. Huyu anasema kwamba huyu naye ndo wale wale tu wapenda kiki wasiotakiwa na serikali, kwani yeye ndo ameitwa panya au ni shida tu ana kwamba au ni shida tu, njaa mbaya kweli kweli. Haya bwana, kwamba huyu naye ndo wale wale serikali sio wataka, kwani ameitwa yeye panya au ni kiki tu inamsumbua, njaa mbaya kweli kweli. Sasa kwamba ila panya kitu sumbufu sana, yani ya kwamba yani ukicheza tu inakung'ata kabisa. Jamani ujipange kwamba ujipange kumuua. Kwamba bwana kinachotakiwa sasa hivi ni kujipanga tu kumuua panya, maana ni msumbufu kweli kweli, ukizubaa tu inakung'ata. Na panya tabia yake inakung'ata ukiwa umelala, alafu inang'ata huku inapuliza. Ikija kuamka tu manake unakuta na kidonda haujui kimetokea wapi. Tabia ya panya hiyo. Hapo mwingine akaja akasema kwamba haya mambo yanapoendea itakuwa ni Tupac na meneja wake. Mwingine anasema kwamba da bongo raha sana. Nakumbuka gilo sakata la Tupac na meneja wake kwa ni hatari mno. Kwa sababu kwamba anasema kwamba mjiandae huko panya na chawa watakuwa kwenye kikao sasa hivi. Raha tupu yani. Haya mambo sio ya kukosa jamani. Nadhani mnajua tu vizuri DR.KUMBUKA ni nani. Kwamba jamani mjiandae, panya na chawa wapo kwenye kikao tayari. So haya mambo sio ya kukosa. Mwingine akaja akasema kwamba Makonde anahaha sana kwa sababu kwamba panya mgahawa, kwamba panya magawa sijui ndo nini. Kwa sababu kwamba kwa sababu kwamba sasa hapo DR.KUMBUKA upo upande gani bwana? Maana sikuelewelewi kabisa. Uko Konde Gang au WCB Wasafi? Ya, DR.KUMBUKA bwana haeleweki. Na sasa hivi anasema yeye ni panya anaenda kukaa kikao au ndo anamkera Harmonize, au sio? Ya, inawezekana anasema vile kumbe anamkera kwa sababu tena anafanya hivyo kwa sababu right, kama angekuwa timu yake sidhani kama angesema oh panya tuna kikao sijui nini nini. Yaani sasa na Diamond kuitwa panya na Harmonize, alafu wakina Lukamba waseme kwamba panya tuna kikao, itakuwa ni kama vile wanamshushia hadhi bosi wao, au sio? Ndio kitu kama hicho mimi nilivyoelewa. Sijui nyewe mmeelewaje? Kwa sababu kwamba da haisee ni huzuni sana jamani. Mtu ache kidogo, tuko busy na msiba. Huyu mwingine sasa kwamba jamani, jana mwanangu kalala usiku wa saa 6, kashtuka hataki kulala tena ndani. Anasema kuna panya, kumbe humu Insta ndo kuna panya. Jamani, mbona maajabu haya? Sasa si kama amesikia, ila akasema tu hajawahi hata siku moja kusema kuna panya, ndo kwanza jana. Kwamba eti hajawahi kusema hata siku moja kwamba kuna panya ndani, ndo kwanza jana, kumbe panya wapo Insta. Bwana, weka comment yako hapo chini, sitapita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.